Aini! Aini! Ulikuwa wapi?
Jana nilichelewa kulala. That's why nimechelewa kuamka pia.
Unielewi vipi? Eh? Sogea hapa. Sogea hapa. Kama hutaki kufanya kazi si uende kwani kuna mtu amekulazimisha humu ndani? Ah!
Wewe umefuata nini huko?
Kwani wewe lengo lako nini? Unataka utoke ili mama mdogo akuone uniletee shida, si ndio?
Kumbe nilirusha jiwe, sikujua nitarudia mwenyewe. Maumivu napata mie.
Ni nini kimekuleta hapa?
Hakuna kitu kingine zaidi ya kuja kukuomba msamaha.
Hebu niache kwanza. Nataka kujua humo ndani kuna nani?
Sikia baby, muda mwingine nahitajika kutumia busara na hekima.
Nakuomba toa mawazo yako mgando katika kichwa chako. Najua fika anayekudanganya ni yule lijimama lako lile. Sasa basi, yeye tayari na maisha yake. We, koma. Tena ukome. Sikia nikwambie wewe dalali. Kama unataka kuingia kituo cha polisi, basi jaribu kuuza hii nyumba. Alafu wewe, hivi unajisaulisha eh? Ati kila kitu kinachohusiana na mali hizi zote nimekabidhiwa mimi. Haya, unataka kujisaulisha wapi hapo baba, eh?
Kwa hiyo kumbe ulikuwa unanitengenezea njama kila siku ili mradi niondoke, alafu uite vile vijana dume vyako, si ndio?
Acha maneno yako basi, mbona unapenda kunizalilisha jamani?
Baby, muda mwingine unahitajika utumie busara na hekima. Hata kama una hasira kiasi gani, lakini haitakiwi kutumia hasira kiasi hicho.
Hivi wewe una akili kweli wewe eh? Yaani kutoka kidogo tushaanza kuingiza na wasichana ndani kweli? Wewe mbona upendi kujitambua wewe? Shida ni nini? Mbona unapenda kumtumia ovyo ovyo? Sikia nikwambie wewe msichana wewe, naomba utoke. Au unataka niongee na mpenzi wako?
Mapenzi nyumbani yameleta tafarani, hakuna amani, kila siku visirani, yanachanganya mapenzi. Labda nimepangwa kukosa, maana kila siku nafanya makosa, na chozi langu limegeuka kinywaji. Ona mapenzi yamewachanganya.